Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewaagiza maofisa wa Jeshi la Magereza kuhakikisha wanafanya kazi kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni na kuendelea kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika utekelezaji wa majukumu. Waziri Mkuu Pinda amesema hayo mkoani Mbeya katika hafla ya kufunga mafunzo ya uongozi daraja la kwanza kozi namba 21 iliyohusisha wahitimu 711 katika chuo cha magereza Kiwira kilichopo Tukuyu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda akifunga mafunzo hayo amewataka wahitimu wa kozi hiyo kuwajibika kuwatendea wafungwa haki na kuwaongoza kwa misingi ya utawala bora, wakiwepo wafungwa na mahabusu kwa kuzingatia misingi ya utawala bora.
Nidhamu mlioijenga hapa muende nayo, maadili mliorithishwa kutoka chuo hiki tokeni nayo. Lakini kumbukeni, katika kutekeleza kwenu majukumu, swala la kuzingatia haki za binadamu katika utumishi wenu ni jambo la msingi sana. Maana hili kwenu nyinyi mnaweza kusema, bwana wewe fungwa huyu, hapana, ana haki zake. Ndio maana lazima na yeye tumpe stahili zake, kila anachostahili, treatment yake ina viwango vyake ambavyo lazima tuvisimamie kama nchi, na ninyi ndio watekelezaji, pamoja na kuvaa shati ile la kijeshi, lakini nayo maeneo ambayo lazima mtekeleze. Utawala bora kwenu ni jambo jingine ambalo lazima muende nalo.
Awali, Kamishna Jenerali wa Magereza John Minja amesema tayari jeshi la magereza limeshapitia sheria mbalimbali, huku akitaja bado kuna changamoto kubwa, hatua ambayo imeungwa mkono na mkuu wa chuo cha Kiwira Tranford Ntilindula.
Changamoto nyingine ambazo zipo nje ya uwezo wa Jeshi la Magereza ambazo kupitia kwako tunaomba serikali itusaidie katika kuzishughulikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naomba niseme kwamba tumekamilisha na kuwasilisha serikali sera ya taifa ya magereza, yani National Prison Policy, pamoja na mpango mkakati wa kutekeleza sera hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, chuo hiki kinakabiliwa na changamoto kadhaa kama vile vyombo vya usafiri na mawasiliano, kumbi za mihadhara, upungufu wa vitanda vya wanafunzi mabwenini, bwalo la chakula kwa wanafunzi na jiko kutokukamilika. Pamoja na matatizo haya, ninafurahi kukuarifu kuwa uongozi wa Jeshi la Magereza unajitahidi kutoa kipaumbele katika utatuzi wa baadhi ya matatizo haya kila wakati hali ya fedha inaporuhusu.
Baadhi ya wahitimu wamezungumzia jinsi watakavyofanya kazi mara baada ya kupata mafunzo hayo.
Kwa mafunzo tuliyoyapata, kwa kweli ni mafunzo mazuri na tumeridhika nayo, lakini pia tumechukua mengi ambayo tunaenda kuyafanyia kazi kituoni kwetu pindi tutakapokuwa tumefika makazini, na ukweli ni kwamba tunaenda kufanya mabadiliko.
Tumejifunza mambo mengi. Kwanza kuna ukakamavu, gwaride na vitendo vingine vingi kama ujanja wa porini na kadhalika, vingine siwezi kuvielezea hapa. Vinatusaidia sisi kwa upande wetu sisi kama askari wa Jeshi la Magereza kwenda kutekeleza yale majukumu yetu ipasavyo kwa wafungwa vituoni, au niseme kwa wahalifu kwa ujumla.
Mafunzo hayo pia yamehudhuriwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Mbaraka Abdul Wakil. Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.